Lolote kwa Bi Msafwari, ilikuwa nambari ya rafa ni ile ile 22422. Ukipenda mtandao wa Twitter ni @CitizenTVKenya, hashtag Nipashe Weekend, na jumbe zimeingia kwa mpigo kwa Bi Msafwari. Kuna mmoja hapa anasema kwamba ni sawa kwa mwanamke kuzungumza masuala ya nyumbani kwake na wanawake wenzake nje,
Na hayo ni makosa kabisa, si vyema kabisa mambo ya nyumbani uweze kuyatoa kupeleka kuzungumza. Kama kwa mfano umeenda saluni, badala ya kuangalia kutengezwa nywele waanza kuzungumza hadithi za bwanako, hiyo ni tabia mbaya sana. Mambo ya mume wako huwezi kuyatoa popote pale, si wapi si wapi. Mambo ya bwanako kama umeona kama amezidi, waweza kutafuta mshauri tu ukaongea naye, na zaidi kupiga magoti kumwombea Mwenyezi Mungu.
iwe amefanya jambo zuri au baya, hata jambo zuri kwa
Si vizuri kabisa, hata nzuri pia haina haja kwenda kusema jambo nzuri kwa nani. Mami Lulu, mambo mengine mazuri utakayokuwa unasema unaona kama ni mazuri, na mwingine labda hana hayo mazuri, utakapokuwa unamweleza unajua atasikiaje. Kwa hivyo haina haja hata yale mazuri kwenda kuyazungumzia nje, ni siri yako hiyo.
Haya.
Mwingine anauliza Bi Msafwari, mimi ni mke wa pili, nilikubali kuwa mke wa pili kwa sababu wa kwanza alikuwa hapati watoto. Niliposhika mimba tukakosana na huo bwana, nikaenda nyumbani. Nilipojifungua lile penzi likarejea tena, nikafurahia sana na ameniambia lakini ameniambia alioa mke mwingine na wana watoto rika ya wangu. Je, nirudi ama nisirudi?
Sasa hapo itategemea wewe penzi lako na yeye mwenyewe. Unajua mambo mengine ya mapenzi waweza kuambia mtu rudi ama usirudi. Uamuzi anao yeye mwenyewe. Kama aliondoka na amepata mtoto wake na penzi limerudi, sasa si huyo ni bwanake. Kwa hivyo siwezi kumwambia eti asirudi ama vipi. Kama ni mume wake, uamuzi anao mwenyewe.
Haya, mwingine hapa anauliza, amesema kwamba tusimtaje jina, anasema mama ya mke wangu alikuja kwangu kuishi baada ya kukosana na mumewe, kisha baada ya miezi miwili akahama na mke wangu na watoto. Kwanza ya sasa Bi Msafwari hawachukui simu yangu, sijui nifanyeje, I am depressed.
Sasa huyu ni bwana anayenung'unika kwa sababu mother in law wake alipokuja hapo nyumbani alikaa kwake kwa muda mrefu na baadaye akatoka na mtoto wake. Hapo lazima kuna kitu kilitokea. Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba huyu mama ndio chanzo cha kwenda kuvunja ile ndoa. Kwa sababu kusema ule la ukweli, si vyema mzazi yoyote kwenda kuandamana na nini na watoto. Huyu bwana analalamika, huyu ni baba, ni mama amemzalia mke wake.
Mke. Naam.
Huyu mama aliyekuzalia mke ukiketi naye kwa nyumba, yani unatakana uwe na heshima kwamba kuna jambo lingine laweza likakupita we kama mwanamume kwa nyumba, itakuwa si sawa. Kwa hivyo mi naweza nikasema kwamba najua kweli unapata shida, pole, lakini kwa sababu hukumuoa huyo mama, mke wako yuko, nenda ukamwone mke wako, muongee, mpatane. Lakini chanzo cha ndoa kuharibika ni mama, na haipasi mama yoyote mnayemsikiza, kama wewe ni mama mtu mzima kama mimi, ati uende ukite mizizi kwa mtoto, si vizuri. Ni uende usalimie, kama ni wasikia vibaya, kuna madawa, uchukue madawa yako uondoke. Na kisha pia kuna kuondoka kama wasikia vibaya, kama umejaliwa uko na watoto, wakutafutie mtu wa kazi akusaidie. Lakini unapokwenda kuketi kwa watoto umalize kama ni mwezi, miezi miwili, kwa kweli wale watoto hawa, yani mwanamume hatakuwa na freedom na nyumba yake. Na atakana mtu kutoka kazini ufunge taweli upigwe na upepo nyumbani kwako. Je, waweza kuja kufunga taweli mbele ya mama mkwe?
Na muda ni muda gani ambapo mama mkwe anapaswa kukaa?
Kama kwa mfano wiki moja unajua, kwanza acha nikwambie, mama yoyote mtu mzima mwenye busara akimaliza tu siku tatu ya nne huwa anatamani kwake. Utamani kuketi pale mahali, wasikia tu ataka uondoke urudi. Wale wenye kupenda kukita mizizi kwa watoto ni tabia mbaya. Yatakana mtu uketi, kama wasikia vibaya hapo ni tofauti. Lakini pia kuna na madawa upewe uende ukamezee nyumbani. Lakini unapoketi na watoto, hata licha ninapozungumzia huyu ni mama aliyekuzalia, hata mamako mzazi huwezi kuketi naye na yaani ukae naye tu useme kwamba nitaketi naye. Wazazi wote, si huyo mzazi si mimi, si vyema kwenda kukita mizizi kwa watoto. Kuna muda wa kukaa, kuna ile heshima, kuna ile watoto wanatakana wakae na uhuru wao ndani ya nyumba. Wewe ulipita wako vizuri na mume wako, leo ataka kuharibia watoto, si vyema.
Kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja anauliza, je, mke wako akianza kuenda kwao nyumbani kila mara na kufanya maamuzi muhimu na mamake bila kukushauri wewe, inamaanisha nini na nichukue hatua gani?
Ni dharau, si vizuri kabisa kwa kweli. Mtu anapoolewa kuna kiwango. Huwezi kusema kwamba leo umeolewa sasa kesho uko kwenu, uko kwenu, uko kwenu. Yatakana mambo mengi unayoyafanya, basi hii mipango fanya kule ulipoolewa. Na kama ni kwenu basi we umemshirikisha mume wako. Lakini kama unaenda ukiifanya peke yako, basi ile ni chanzo cha kuharibu Cha kuharibu ndoa.
Bi Msafwari, kuna bibi hapa anasema kila ukicha mume wake umwambia wewe una watu wako nje, una wanaume wengine nje, na anasema kiukweli hajawahi fikiria jambo kama hili, nifanyeje?
Bwana akianza kukwambia hivyo, yeye mwenyewe ndio si mwaminifu. Akianza kukwambia kila saa anakuambia uko hivi uko hivi, yeye mwenyewe ndio si mwaminifu. Kwa hivyo kama hafanyi chochote, ajipe moyo. Wajua itakana unapoolewa watakana umwelewe mume wako una tabia aina gani. Kama ni tabia kukwambia maneno yale ambayo unajua sijafanya na anasema, kama hufanyi mami utajali nini? Ni kama msemo wa Kiswahili, pilipili usioila ya kuashia nini?
Nikuashia.
Endelea na maisha yako mpenzi.
Mwingine anasema bwanangu alileta kakake kwa nyumba alileta kakake mkubwa kwetu, anaishi na sisi na tunaishi single room. Nikiteta anasema sipendi watu wa kwao, na analala kwa double decker juu, watoto wangu chini, na mtoto msichana si vizuri. Je, Bi Msafwari, nikimfukuza huyu mtu itakuwa sawa?
Sasa kumfukuza hataweza, manake ni ndugu ya mume wake. Lakini jamani, mimi nauliza, asema huyu ni ndugu mkubwa ambaye amekuja kwa kaka mdogo. Na ambapo ndugu mkubwa huwa ana heshima yake kwa huyu kaka, kivile mimi ninavyoona kwangu. Huyu mkaka mkubwa anakaa kama baba, yani huwa ni kama baba, hata kama ni ndugu yao, lakini huwa ni kama baba. Leo itakuwaje wasema ni single room, wameketi room hiyo room moja, wanaketi room moja. Kwa kweli nikuulize, yale maisha tuko naye sasa, wawezaje kwenda kuketi kwa kakako mdogo ako na watoto na mke, mlale room moja?
Amesema single room.
Haiwezekani. Hata kama ni shida ya sampuli gani, lazima mtu mwingine akae kando, amwezi, haiwezekani. Hivyo haiwezekani. Mambo mengine yakiendelea atakuwa kama uchimvi sasa. Na sasa atakayekuwa akiroga ni uwe mkubwa hapo ndani ya nyumba, kwa sababu haiwezekani. Lazima unajua, kuna watu wengine mtu karibishwa na kakake, lakini kama umepata kazi tafuta kwako. Kuna wengine sasa umemsaidia amepata kazi, anabaki kama kupe. Hata ile pesa yake pia kutumia ni shida. Kama mwenzako amekusaidia umefanikiwa, tafuta nyumba, uende ukae kwako, ujue maisha ni nini, na ujue huyo mke ataka kutunzwa, mke ataka furaha. Na ndoa ikiendelea, kama umemleta kakako mkubwa akae ndani, hiyo si ndoa tena, ushaivunja we baba.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema mwanamke kama ameshaoleka anafaa kutembea na rika gani? Manake mke wake kazi yake kutembea na watoto wadogo wa shule.
Hapo ni makosa makubwa sana. Unajua hata hapo unapoolewa huwa unavuka daraja. Ikiwa sasa kama hivi kwa mfano sasa ni Kanze ameolewa, tuchukulie Kanze ameolewa na kuna marafiki wake wale wadogo wadogo, sasa ameenda pale nyumbani.
Naam.
Hawa marafiki bado wakienda out wakichelewa hawana neno, lakini yeye bwanake anafanya nini? Anamhitaji. Na kwa sababu bwana anamhitaji ni lazima aende atembee na bwanake. Kwa kweli mtu anapoolewa wale marika unapunguza, kwa sababu ile miendo yake hutaandamana naye tena, utashikana na wale watu wazima ambao waliolewa wamekaa miaka miwili mitatu. Si vizuri kabisa. Kwa hivyo yote aliyeolewa aelewe kwamba amepata promotion, na promotion yake ya ukubwani aipatie heshima.
Haya, kuna mwingine anauliza msichana akijuana na mwanamume mwezi wa Januari na waoane baada ya miezi 5, hapo kuna upendo kweli?
Yeah, sasa hapo unajua anasema kwa nini? Najua anasema kwa nini haiwezekani. Yaani si kwamba haiwezekani, ukivifanya vitakuja kukutatiza. Peaneni muda wa kujuana, ujue kwa kina kijana kwao watu wanamcha Mungu, ujue msichana kwao kuko namna gani. Lakini kufanya mambo ya haraka wakati mwingine yanaleta shida, na pia kuweka miaka 4, wa 5 wa 6 ati bado mwapendana ina shida. Kwa hivyo hebu tupeane mwaka mmoja wa kuchunguzana, mwaka wa pili tufanye nini? Tuoane. Lakini usichukulie miezi 5 6, itakuwa ni mapema.
Haya, tunamalizia Bi Msafwari, lakini kuna mmoja anauliza tumekaa katika uhusiano miezi 6 hatujakosana hata siku moja. Kuna penzi?
Sasa atakawakosana
Ai.
Yaani na wajua kuna watu wengine wanasema ikiwa hamjakosana kwamba hakuna upendo wa kweli.
nakuelewa. Sasa angoje mwaka uishe, aende azae watoto wa kwanza wa pili.
Ni nafikiri
Atatuuliza sasa, atatuuliza aliyoyapata ni yapi. Bado ni mapema.
Wajua ni nafikiri ni kwa ajili hiyo usikia mambo mengi huko nje kwamba watu gombana, ufanya nini. Sasa naona mbona yeye hamtokei.
Nasikiza nikwambie, asifikiri hayatakuja. Ulimi wenyewe wewe wako mwenyewe utajuma siku nyingine. Itakuja kwa ndoa. Kule kukosana na Bwana, mnaposikizana ndio mmeipalilia tayari. Kwa hivyo hata kama bado mwambie Mungu asante, lakini angoja azae mtoto wa kwanza na.